Kupatikana kwa sheria mpya na rafiki ya habari visiwani Zanzibar kutasaidia kuweka mazingira bora ya kazi kwa waandishi wa habari kwa kuwahakikishia ulinzi na ushiriki wao unapatikana kikamilifu, hususan katika kipindi cha uchaguzi. Akizungumza katika mkutano maalum ulioandaliwa na TAMWA Zanzibar kwa kushirikiana na kamati ya wataalamu wa masuala ya habari Zanzibar ZAMECO uliofanyika katika ofisi za TAMWA Tunguu, Mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Dkt. Mzuri Issa amesema ni haki kwa waandishi wa habari kuwekewa mazingira bora ya kazi ili kufanya kazi kwa uhuru, ufanisi na kuzingatia maadili ya taaluma yao.
Tungependa mazingira yabadilike, yawe mazuri zaidi kwa waandishi wa habari, na hasa kwa vile mambo mengi yamebadilika. Tukiangalia sisi Tanzania na Zanzibar tuliongozwa kwa muda mrefu na siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo sheria nyingi kwa kweli zilizotungwa katika miaka hii 70, 80 zilikuwa zinalenga bado kwenye ama zinafuata ule mkondo ule wa siasa ujamaa na kujitegemea. Na moja ya sababu kwa nini tunataka zirekebishwe ni kipindi cha uchaguzi, waandishi wa habari wanapata shida ya kuripoti. Sasa tuseme tu kwa kifupi ni kwamba mazingira bado yako hivyo, kwa sababu bila ya habari tunajua kwamba si rahisi kupata maendeleo ya kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa kweli tuko katika kipindi chengine kabisa, na hiyo ilikuwa ni muhimu, na tunashukuru sana kwa mfano Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi alipoingia madarakani 2020 21, tulikaa naye baada ya siku 100, akaahidi kweli atazifanyia marekebisho sheria na hivyo tumpelekee mawazo yetu. Kwa kweli hapo ilikuwa ni chachu kubwa zaidi kwa taasisi hizi kujikusanya na kuweza kuifanya vizuri ile kazi ya kupitia sheria, na tukaweza kuzipeleka katika wizara husika. Lakini tuwapongeze sana wawakilishi wetu kwa sababu hatujafanikisha, tunasema, si ndio jamani? Lakini tumefika pahali hakukuwa tu hivi hivi kimya kimya. Tumeweza kufanya, tumepitia sheria, tumejadili, mazungumzo yalikuwepo katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kuna hatua tumeifikia.
Waswahili wanasema ukitaka kwenda mbali, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda na wenzako. Sasa sisi tumeangalia pale, kwa ukweli kuna sheria hii ya habari tangu mwaka 1987 88 ipo. Hebu tuangalie tangu 88 sheria hiyo mpaka leo, kweli itakuwa inafanya kazi vipi? Inafanya kazi, lakini kuna mambo mengi yashapitwa na wakati. Tukaungana jumuiya zote za kihabari, tunakwenda mbio, lakini pia tukasema wanaopitisha sheria au wanaotunga sheria ni Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo kwa sababu ni wawakilishi wetu, kila mmoja anakaa sehemu anayotaka aliyojaliwa, basi pia tuna uwezo wa kuwaambia wawakilishi kwamba na sisi hili moja tunashukuru, na daktari atakuja kuzungumza zaidi. Wamezungumza zungumza baadhi yao, wamezungumza baadhi yenu, lakini bado safari hatujafika ambayo tunaikusudia.
Kwa baadhi ya wawakilishi waliohudhuria katika mkutano huo, wameelezea hatua walizozichukua na kuahidi kuwa serikali itahakikisha inabadilisha sheria hiyo.
Ni kwa mujibu wa kanuni zetu, kanuni za uendeshaji wa Baraza la Wawakilishi, kanuni namba 83 nadhani na namba 86, ambayo inamruhusu mjumbe yoyote kupeleka taarifa kwa Mheshimiwa Spika ya kuleta mswada wa mjumbe. Mimi hiyo ndiyo hatua binafsi ambayo niliichukua. Kumekuwa na mabadiliko makubwa, tunaweza tukasema mabadiliko ya asilimia 1000 tokea mwaka 88 mpaka sasa hivi, ambayo ile sheria haimsaidii tena mwanahabari, mwananchi wala serikali yenyewe. Kwa hiyo nimeeleza yale maelezo ambayo nahisi ni muhimu kuyaeleza kwa nini tunastahili kuwa na hii sheria ya huduma za habari.
Kwa mimi ahadi yangu nadhani na ya wenzangu ni kwamba tutaendelea kusimamia na pale tulipofikia tutapaendeleza, tukiwemo barazani, hata tukiwa hatumo barazani. Watakuja wengine ambao nadhani tutawafahamisha umuhimu wa sheria hii kama sisi wengine tutakuwa hatumo. Kwa hiyo ni kufahamu kwamba serikali mara ya mwisho waliahidi tena kwamba inakuja, iko njiani. Nilitarajia ile siku za mwisho za baraza wakati wa mkutano wa bajeti ingeweza kusomwa angalau kwa mara ya kwanza, lakini bahati mbaya hilo jambo halikutokezea. Kwa hiyo muelewe kwamba tayari kuna taarifa kwa Mheshimiwa Spika ya mjumbe binafsi kutaka kuwasilisha mswada wa huduma za habari katika Baraza la Wawakilishi.
Waandishi wa habari ni watu muhimu sana katika nchi. Wenzetu wanaingiza katika mihimili waandishi wa habari. Sisi tuko na mahakama, baraza na serikali. Lakini kama shughuli za serikali hazitangazwi, hakuna atakayejua serikali inafanya nini. Kama baraza la wawakilishi halitangazwi, hakuna atakayejua kwamba baraza linafanya nini. Wala hata mahakamani kama halitangazwi mahakama, watu hawatajua sheria inachukua mkondo wake vipi. Kwa hivyo serikali yoyote kwa kwetu sisi lengo lake kuu ni kutoa huduma safi kwa wananchi ili waendelee kuishi vizuri, wapate huduma nzuri, wapate maendeleo mazuri. Kwa hivyo mimi nawaahidi kama profesa, tukijaliwa na Mungu, kama tutarudi barazani, tutahakikisha kwamba katika awamu ya miaka 5 ijayo sheria hii inapita, inakuwa sheria nzuri ambayo italeta tija kwa pande zote, serikali, waandishi na wananchi. Tunawaahidi hilo, na kwa sababu serikali ishafikia hatua nzuri, lakini ukiacha mambo ya serikali, hata wawakilishi, baadhi ya wawakilishi wana mswada binafsi ambapo baraza kwa mujibu wa kanuni za baraza wanaruhusiwa kuletwa, na ukiletwa manake wajumbe wa baraza wawakilishi wakiupitisha, serikali lazima ikatekeleze huo mswada.
Mkutano huo umeandaliwa na TAMWA Zanzibar kwa kushirikiana na kamati ya wataalamu wa masuala ya habari Zanzibar ZAMECO kwa lengo la kuendeleza juhudi za utetezi na uchechemuzi wa kupatikana kwa sheria mpya na rafiki ya habari visiwani Zanzibar. Safia Hussein, ASAM Online TV.